Vyombo vingine vya dola. Kwa hiyo usalama uko vizuri, usalama ni wa hali ya juu. Unaona watu wamekuja na jambo hili ni kubwa zuri. Kwa hiyo miongoni mwa vitu muhimu ambavyo vinatakiwa viendane na swala ambalo linatarajiwa kufanyika ni swala la usalama. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola tumejipanga vizuri na tunaendelea vizuri. Usalama umeimarishwa kwa kiwango cha juu sana.
Sawa sawa. Pamoja na kuwa ni afisa hasa kusimamia swala zima la ulinzi na usalama, lakini pia wewe ni mwananchi wa Mtanzania. Unazungumziaje hasa kuwa katika historia ya kuwa katika tukio la historia la kushuhudia ndege ya mizigo ya Tanzania kuweza kuwasili hapa nchini kwa mara ya kwanza kabisa?
Unaweza ukaona mtiririko wa jinsi maendeleo yanavyokwenda mbele kwa kasi. Tumetoka kwenye abiria tunakwenda kwenye mizigo. Tukienda kwenye mizigo maana yake uzalishaji. Uzalishaji maana yake tunaenda kutafuta pesa za kigeni. Kwa hiyo tunarahisisha biashara, kusafirisha mazao yetu mpaka kwenye masoko kwa urahisi. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tunajiweka kwenye nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo sisi wakati watu wanafanya jitihada za kuimarisha masuala ya kiuchumi, sisi jeshi la polisi tunajikita katika kuimarisha usalama ili mambo yote haya yaende salama.
Sawa sawa. Kwa yule Mtanzania ambaye ana shauku ya kutaka kuja sasa hivi sasa hapa katika uwanja huu wa ndege, anaruhusiwa kuja kushuhudia?
Watu wanaruhusiwa kuja na wakifika wazifuate taratibu za kuingia kwenye uwanja huu wa ndege, utaratibu ufuate ili waweze kushuhudia.
Nikushukuru sana afande.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa TBC, huyu alikuwa ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro akiwahakikishia Watanzania, wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla kwamba swala zima la ulinzi hapa limeimarishwa vizuri kabisa, na wewe Mtanzania kama unataka kuja hapa katika uwanja huu wa ndege Terminal 1 unaruhusiwa kuja, lakini tu ufuate zile taratibu za uwanja wa ndege, kwa maana kwamba taratibu za kiusalama, ili basi uweze kuingia na uwe sehemu ya historia hii ya kushuhudia ndege ya kwanza ya mizigo 767-300 Boeing F ambayo kwa Afrika naweza kusema kwamba ni ya kwanza Tanzania kuwa na ndege hii barani Afrika, na mpaka sasa wanasema kwamba hakuna taifa lingine ambalo lina ndege hii ya Boeing 767-300F. Anuari, kama una lolote unaweza kuniuliza.
Za abiria. Hii ni ndege ya kwanza ya mizigo kama wanavyosema. Nataka nifahamu wananchi wanazungumziaje, kwa sababu wameshazoea kupokea ndege za abiria na sasa ya mizigo. Wanazungumziaje furaha yao? Lakini kingine tumeshuhudia hizi ndege zikipewa heshima, water salute na mambo masuala mengine, ndege za abiria. Je, bila shaka umedodosa dodosa hapo, hii ndege ya mizigo nayo ina heshima gani? Kuna heshima maalum itapewa ama heshima ndo zile zile itakayopewa?
Asante sana Anuari. Wananchi nimezungumza nao baadhi kidogo, wawili watatu, na wamekuwa na shauku kubwa sana hasa ya kupokea ndege hii ya mizigo hapa. Wanasema sasa kwamba ingawa pengine wanasema wao wale wananchi wa kawaida wanasema kwamba japokuwa wao hawana mizigo ya kusafirisha kwenye ndege pengine, lakini wana furaha kwa maana kwamba shirika la ndege la Tanzania sasa linakuwa maana kwamba lilikuwa lina ndege linasafirisha watu abiria kwa maana peke yake, lakini hivi sasa nao sasa linaanza kusafirisha mizigo na haitakuwa inategemea tena sasa mashirika mengine ya ndege kuweza kusafirisha mizigo.